Mheshimiwa Mwenyekiti, imesemwa hapa teknolojia inakuwa kila leo na inakuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa maana hiyo, tunapozungumzia teknolojia, uwekezaji wake unahitaji fedha nyingi na unahitaji fedha ya kutosha. Sasa tunaambiwa shirika letu la TTCL ndani ya miaka 10 haijawahi kufanya huo uwekezaji. Mara ya mwisho shirika hili liliwekeza mwaka 2001. Sasa tuangalie kutoka mwaka 2001 mpaka leo 2021, hapa katikati teknolojia imechange kwa kasi gani na imechange kwa kiasi gani? Nimesisitiza tena, wakina Voda wanawekeza kiasi kikubwa, lakini sisi ndani ya miaka 10 mfululizo tumewekeza 0-0. Sasa kwa kuwa sasa hivi Tanzania tumekuwa tunaelewa sana masuala ya mpira, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ukifanya ulinganifu, yani uichukue Ndondo Cup iende ikacheze kule Barcelona, ama uichukue Simba iende ikacheze na Arsenal. Juzi wamecheza na Kaizer wamefungwa goli 4. Sasa pata picha iende ikacheze na Barcelona, majibu na matokeo hapa wote tunayo kwamba itachezea kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo ninatoa mfano huu kujaribu kuonyesha kwamba Arsenal ndo giant au Vodacom, alafu Simba ndio Vodacom au ndio hii Ndondo Cup ninaotolea mfano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mahakika hatuwezi kupata tija inayotafutwa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa serikali, serikali toeni mtaji, ipeni TTCL.
Niandikie.
Malalamiko yote yanayolalamikiwa hapa na pia katika hotuba ya Mheshimiwa Rais ilisema kwamba wawekezaji binafsi wanawekeza sehemu zenye mvuto wa kibiashara. Kule ndani ndani interior wenyewe huwa hawawekezi, ni shughuli yetu serikali kuwekeza. Kwa sababu hiyo tuna kila sababu serikali kuipatia mtaji TTCL ili iweze kuwekeza kwa ufanisi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ili TTCL iweze kusimama, mtaji wake wa awali tu inahitaji bilioni 800 za Kitanzania. Huo ni uwekezaji wa awali wa mwanzoni kabisa. Lakini inawezekana kwamba fedha hizi zinaonekana kuwa nyingi kwa sababu tunazo huduma muhimu za kijamii kama afya, elimu na maji. Pengine sasa serikali inapata ugumu na ukakasi kupeleka fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tusiwaruhusu sasa waende wakakope? Kwa muda mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa mjumbe wa hii kamati, ushauri tuliokuwa tunaishauri serikali, iruhusuni TTCL iende ikakope concession loan, mkopo wa gharama nafuu, mkopo wa masharti nafuu, ili iweze kuwekeza, ifanye kazi shindani na kazi yenye tija kama ambavyo tayari imeshatanguliwa kusema.